Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi chako cha Ijue Funga ya Ramadhani, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi hiki, na sasa hivi tutaangalia faida inayopatikana ama faida zinazopatikana katika hadithi yetu ya nne tuliyoisoma, hadithi ambayo inapatikana katika kitabu cha Umdatul Ahkam, mlango wa saum, mlango wa funga. Faida ya kwanza inayopatikana katika hadithi yetu ya nne, alhadithu dalla ala anna sunnata ta'khiru sahur. Hadithi imejulisha kwamba katika sunna ni kuchelewesha chakula cha daku. Sunna ni kuchelewesha chakula cha daku, ukala daku akhirul laili, mwishoni mwishoni mwa usiku. Huko ndiyo kufata sunna, na wala si kula daku saa 6 sijui saa 5 au saa 4. Si hivyo, bali sunna ni kuchelewesha chakula cha daku mwishoni mwishoni kabisa mwa usiku. Wadhalika liqaulihi, na hilo limekuja kwa kauli yake Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu aliposema qadru 50 aya, kiasi cha kusoma aya 50, ma baina suhuri wa salati alfajri, muda uliopo kati ya kula daku na salatu alfajri, ishara kwamba walikuwa wakila daku mwishoni mwishoni mwa usiku kabisa. Lakini si hivyo tu, alhadithu dalilun ala talabil ilmi, hadithi ni dalili ya kutafuta ilmu. Fahirsu Anas dhahirun fi talabil ilmi, pupa ya Anasi ipo wazi kabisa katika kutafuta ilmu. Tumeona Anasi amemuuliza Zaid bin Thabit swali muhimu sana, swali muhimu sana akamuuliza, yaashiria pupa yake katika kujifunza masala ya dini. Wa ala hadha yanbaghi an yakuna shabu almuslim, na katika hali kama hii ndio inatakiwa awe kijana Muislamu, awe na pupa ya kujifunza ilmu ya dini, awe anauliza masala mbalimbali ya dini apate kufahamu. Lakini si hivyo tu, fi alhadithi karamu nabii sallallahu alayhi wasallam haithu tanawala ma'ahu sahaba as-sahur. Katika hadithi kunapatikana ukarimu, inaonyesha ukarimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiasi kwamba walikula masahaba daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaonesha wazi ukarimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiasi kwamba masahaba walikula daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia faida nyingine inayopatikana katika hadithi yetu hii ya nne, alhadithu dalilun ala alihtimami bil aham. Hadithi hii ni dalili ya kuonesha kutilia umuhimu jambo lililokuwa muhimu zaidi, wa tarki fudhuli alasila, na kuacha masala yasiokuwa na maana, maswali yasiokuwa na faida yoyote. Fa Anas saala Zaida anil waqti fi ma baina as-suhuri was-sala. Anas alimuuliza Zaidi kuhusiana na muda uliopo kati ya kumaliza kula daku na kusali. Anas alimuuliza Zaidi kuhusiana na muda uliopo kati ya kula daku na salatul fajri, kulikuwa kuna muda gani? Kwa hiyo hakumuuliza kitu kilichokuwa na maana, bali kamuuliza kitu kilichokuwa na manufaa muhimu zaidi kutambua. Walam yasaluhu ani ta'am, wala hakumuuliza kuhusiana na chakula, labda ulikuwa chakula gani na Mtume? Hapana. Waman alladhina da'ahum an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wala kumuuliza akina nani ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita ukawa kula nao daku, akina nani? Wala kumuuliza hivyo. Wa ghaira dhalika mimma huwa min fuduli al-as'ila, na wala kumuuliza maswali mengine sio hayo katika yale maswali yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na faida. Ndugu Waislamu, imeingia kawaida sasa hivi baina ya Waislamu kuuliza maswali yasiyokuwa na maana, maswali ambayo hayana faida yote. Mtu anamuuliza shekhe, hivi shekhe, Ibilisi mwanamke au mwanaume? Haya, sasa ukishajibiwa Ibilisi mwanamke utaenda kumuoa? Kwa hiyo maswali kama hayana faida yote. Mtu anaweza swali, fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani? Haya, ukishajibiwa utakofanyaje wewe? Tuulize maswali yaliyokuwa na maana. Tujifunze kwa Anas bin Malik, ameuliza swali lenye faida ambalo sisi pia tumepata faida. Kumbe daku yatakiwa icheleweshwe mwishoni mwishoni mwa usiku. Lakini faida nyingine, wafihi annahu la yakunu alfaslu tawilan baina nihayati as-suhuri wa baina al-iqamati li salati al-fajr. Faida nyingine inaonyesha kwamba hakuwi na kitenganisho kirefu kati ya kumaliza kula daku na kati ya kukimu swala ya alfajiri. Hakuwi na kitenganisho kirefu kati ya kumaliza kula daku na kati ya kukimu swalatul fajri, kwa sababu tumeona pale kwamba qadru qira'ati 50 aya, kiasi cha kusoma tu aya 50, kiasi kwamba muda ambao unamaliza kula daku, ukimaliza kula daku basi ukisoma aya 50 tu Tayari muda wa salatul fajri umeingia. Hizo ni faida zinazopatikana katika hadithi yetu. Wallahu.